Kwake Yesu wakamuuliza, je, imekuwaje ya kwamba sisi na Mafarisayo huwa twafunga, yaani hatuli chakula tunapoomba, ngojea, lakini wewe wanafunzi wako hawafanyi hivyo. 15. Naye Yesu akawajibu akawaambia, je, inawezekanaje saa ile bwana harusi ako na wageni wake ati wataanza kuomboleza na ako pamoja na wao? Kwa hivyo wakati unakuja wakati bwana harusi atakuwa ameondolewa, na saa hiyo ndio nao watafunga katika maombi. 16. Na hakuna anayeweka kiraka katika nguo ambayo ni mzee, kwa maana kile kiraka kitaivuruta ile nguo mzee na itararuka iwe mbaya zaidi. Na vivyo watu huwa hawaweki divai mpya katika chupa mzee viriba, ya kwamba wakifanya hivyo vile viriba vitapasuka na divai itamwagika na vile viriba vitaharibika. La hasha, wao wanaweka divai mpya katika viriba mpya, na hivyo vyote viriba na divai vinakuwa vimeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta ujumbe in English unaitwa Receiving New Wine for Revival. Receiving New Wine for Revival. Kupokea divai mpya kwa ajili ya uvuvio. Ninajua hapa maandiko kama haya yanaweza kuwa hayaeleweki vizuri, hasa hasa tunapoongea divai kanisani, na hapa si Katoliki. Na revival mara nyingi unakuta hatujui ni nini, lakini kwa sababu tuko hapa katika nyumba ya Mungu, tutajua mambo na divai na tutajua mambo na uvuvio, kwa sababu hayo mambo yote ambayo tumesoma hapa ni maneno ambayo Yesu alizungumza wanafunzi wake wakisikia, na alikuwa akiambia wanafunzi wa Yohana, maana walikuja wakasema vile tunavyo practice maisha ya imani kulingana na mafundisho yetu ya Yohana, hapa kwako Yesu, wewe na wanafunzi wako hatuoni mkifanya hivyo. Ndio sababu tumekuja utuambie kwa nini huwa hamfungi nyinyi mnapoomba na sisi huwa tunafunga tunapoomba. Na nafikiria hilo ni swala nzuri, kwa sababu hata leo tungeuliza ni wangapi huwa wanafunga na ni wangapi huwa hawafungi, utakuta the same mjadala unakuja katikati yetu. Na mara nyingi mjadala kama hii ikija, kila mmoja anaanza kuwa ndiye mwalimu wake, anaanza kujipima kipimo chake na kujiwekea maksi yake. Lakini leo tunataka maksi ambayo tunawekewa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na msimamo ulio nao, ujue standards za Mungu mahali ziko, kwa sababu there are godly standards, there are also men's standards, there are personal standards and there are standards of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana huu wa leo, as we speak this word, tungalipenda kila mmoja aanze kusikia Yesu akiongea Ndani ya moyo wake, kwa sababu kila mmoja anaongeleshwa tofauti kulingana na mahitaji yake, kulingana na msimamo wake, kulingana na kuanguka kwake, ama kulingana na kusimama kwake. Everyone has a specific word for them from the Lord. And I want to believe even in this as I bring this word, ninaamini ya kwamba kila mmoja atachaguliwa na Roho Mtakatifu ni nini ambacho kinahitajika kwake. Kuna watu ambao wamepita mitihani ingine. Kwa hivyo leo Bwana hatakuletea mtihani ule ushapita, anakuletea ule mwingine hujapita. Na wewe bado hujapita mtihani wowote, lazima upite huo ndio uweze ukapokea kile ambacho Bwana anakutakia. Niliwahi sikia zamani juu ya pasta mpya ambaye aliletwa kanisani, na alipoanza kuhubiri akahubiri neno lile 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 lile, akahubiri lile lile lile, akamaliza mwezi na mwingine, mpaka siku moja wazee na viongozi wa kanisa wakamuita wakamuuliza, "Pasta, unakuanga na neno ingine ama ni hiyo tu?" Akasema, "Niko na neno nyingi sana." "Na mbona hatujawahi zisikia? Kwani hizo unahubiri wapi?" Akasema, "Nitahubiri hapa hapa, lakini kwanza lazima mfaulu ile ya kwanza. Msipofaulu hiyo ya kwanza, sitawaletea ya pili." Sijui nyinyi hapa mnataka ya kwanza ama ya pili? Uliza mwenzako unataka gani, ya kwanza ama ya pili? Hata Paulo anawaambia saa hii mimi siwachukui kama watoto, akiwaambia Wakorintho, anawaambia mimi siwachukui kama watu wazima. Actually the Ephesians, anawaambia Waefeso, siwachukui kama watu wazima kwa sababu muna behave kama watoto. Yale mambo ya zamani yale ya utotoni ndio bado mko nayo. Anaita the elementary teachings, the elementary practices. Maana hamwezi mkakula chakula ngumu. Kile chakula mnakula ni chakula cha watoto, nao watu wazima wanastahili kuwa chakula kigumu. So kanisa la Bwana linastahili kila wakati liwe linasonga kutoka katika level moja kwenda lile nyingine, na kila mmoja akishika mafundisho yake na akielewa hapo, iwe hatushindi tukirudia rudia, tutarudia wale ambao wataokoka baadaye, lakini wale ambao mmeokoka, iwe kuna sehemu ambazo mmepita. Saa hii Yesu anapoulizwa juu ya maneno haya, alileta a very new topic ambayo hata haikuhusiana na kufunga na kuomba. Alisema juu ya dispensations na juu ya times, kuelewa nyakati, kuelewa majira. Yesu anawaambia hao wanafunzi wa Yohana na wake pia wakisikia, akawaambia saa ile bwana harusi ako around, siku hii haiwezi ikawa ni siku ya kukataa kula chakula. Ni watu wangapi wamewahi kwenda kwenye harusi ambao watu walikuwa wakuli siku hiyo? Tusalimiane hewani. Wale mlienda, hakukuwa ni watu wakapewa chakula wakasema leo hatukuli, maana ni harusi, ni harusi lakini hatutakula. Ni vigumu sana watu kufanya nini? Kukataa chakula siku ya harusi. Bwana harusi yako hapa, bibi harusi yako hapa. No, watakula, watasherekea, watafurahi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anasema nyinyi mkiwa na Yohana, wakati mlikuwa mkiongea, mimi bwana harusi sikuwa nimekuja, na vile nimekuja saa hii ni saa ya kusherekea. Na akawaambia hii sherehe haitasherekewa kama ile ya zamani. Ya zamani ilisherekewa ikiwa iko na divai mzee na viriba vyake, chupa zake zilikuwa ni mzee, lakini mimi nimekuja na nimekuja na divai mpya, na ni lazima hata na nyinyi mkuwe na viriba mpya, kwa sababu hii divai haiwezi ikashikiliwa na chupa mzee. So Yesu anasema ya kwamba kila mmoja they must renew their relationship with the Lord Jesus. Kila mmoja lazima aingie katika dispensation ile ambao Yesu anaongelelea, na ile dispensation Yesu alikuwa akiongelelea hapa ni dispensation ama ni majira ya Roho Mtakatifu.
Alikuwa anasema ya kwamba divai mpya ambao huwa inaongelelea juu ya Roho Mtakatifu ambayo inaleta revival. Saa ile umeikunywa, unakuta wewe mpendwa, maisha yako inaanza kuburudishwa na Roho Mtakatifu, na watu uliokuwa chini unaanza kuinuka kutoka mahali umelemewa. Wewe ulikuwa na huzuni, wewe uliyekuwa ukilia, unaacha kulia kwa sababu divai mpya imekuja, ambao tunalewa. Hatulewi kwa pombe, lakini tunalewa na divai ya Roho Mtakatifu. Ndio sababu utakuta hata saa ile maisha iko ngumu, watu wanaweza wakamchezea Yesu kisirimba. Hata saa ile uchumi ni mbaya, watu wa Yesu wanaweza wakafurahia wokovu wake. Why? Because the new wine is the thing that we are taking at the moment. Yesu akaongelelea juu ya new wine. Na hata na sisi leo kama Wakristo ni vizuri mara kwa mara tu tunamwambia Bwana, nipe hii divai mpya ndio ninataka maishani mwangu. Roho Mtakatifu ndiye ninatamani maishani mwangu. Unajua, ukiwa na Roho Mtakatifu unaanza kutengeneza hata sherehe ndani ya moyo wako, unaanza kutengeneza raha ndani ya moyo wako, ukifurahia wokovu wa Yesu Kristo kwa sababu amekuburudisha. So the new wine inaletanga kitu inaitwa refreshment. Inaletanga refreshment. Sema refreshment. Refreshment ni kiburudisho. Divai mpya inaleta kiburudisho. Petro akiwa na kusanyiko kubwa katika Yerusalemu, mahali Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wake wakae na wangojee Roho Mtakatifu atakapowajia, na wakapanda kwenye chumba cha juu wangojee hiyo times of refreshment. Na baadaye wote wakatembelewa na Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea kwa lugha mpya, kwa ndimi mpya, na watu wakaanza kushangaa, wakauliza, mbona ni asubuhi? Kwa nini mumelewa mapema namna hii? Mbona mumelewa mapema namna hii? Mi naamini hata watu wakija hii church watafikiria tuko walevi. Saa ile tumejazwa vizuri, na hakutakuwa mzee, na hakutakuwa mtoto, na hakutakuwa mama, na hakutakuwa your in-law. Maana saa ingine watu wanaogopa my in-law wataniona namna gani. Hapa si kwa in-law, hapa ni kwa Yesu. Na akikujaza lazima raha itatokea ndani yako. Akikujaza lazima huzuni itaondoka. Akikujaza lazima utafurahia wokovu wa Yesu. Akikujaza lazima utarukaruka kama mnyama, kama ndama. Yesu akikujaza na Roho yake Mtakatifu utafurahia, na ndio sababu akaambia wanafunzi wake, the time of new wine has come. Na ninaamini majira haya vile yalivyo magumu kisiasa, maisha yanaenda vibaya, watu wanaua wengine kama kuku, watu wanajipenda, wanakula chakula hata cha wale hawana, na wao wameshiba mpaka wakabakisha, but they are eating the food of others. How do you survive in a world like this? You need to be refreshed by the Holy Spirit of God. Anaanza kukufurahisha, anaanza kukutia nguvu, na wewe ukipewa hiyo nguvu, bila shaka, hata kama mambo ilikuwa magumu, utafurahi juu ya wokovu wa Yesu Kristo. Petro anawaambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19, geukeni hata na nyinyi ambao mnasema ya kwamba hapa ni walevi wako, na kila mmoja atubu dhambi zake, na hapo ndipo mtasamehewa na mtaweza kupata nyakati za kuburudishwa. You shall receive times of refreshing. Turn to your neighbor, mwambie times of refreshing are coming. Mwambie tena, mwambie wakati wa kuburudishwa unakuja. Are you ready to drink? Je, uko tayari kukunywa? Uko tayari kukunywa?
Wangapi mko tayari kukunywa? Si pombe, si bia, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Upokee katika jina la Yesu Kristo, upokee maisha yako ibadilike. Wewe uliyekuwa mwoga, roho ya uoga itoke na upate ujasiri katika maisha yako. Wewe ulikuwa umeonewa na ukaanza kuinama ukiwa unahuzunika, roho ya kuhuzunika itoke na upate shangwe ya Bwana ndani ya maisha yako. The Church of Jesus Christ can enjoy the times of refreshing. Hii Kenya nasikia kuna watu wanapewa pesa, nasikia kuna watu wanapewa magari, na wewe unajiuliza, where are you? Let me tell you, muda wako inakuja. Na refreshing ya Bwana si lazima hata ikuwe na vitu na vyakula na magari, lakini Bwana akikutembelea moyo wako, nataka nikwambie hata vichache ama ukiwa na vingi, utakuwa tajiri wa Bwana, utakuwa tajiri wa Yesu. Mimi nataka kuongea na nyinyi saa hii, mahali ulipo, anza kufurahia kile Bwana amekupea, kwa sababu akiweka times of refreshing juu ya maisha yako, hata kama kitakuwa kidogo, kitaenda kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Sijawahi kuona mahali Bwana ameweka sherehe, ameweka karamu kwa ajili ya watu wake, inashindikana. Sijawahi ona. I've never seen it anywhere. Na naamini hata this time round, the Lord is bringing these times of refreshing to his people. Whatever I said, I believe that this time the Lord is going to bring times of refreshing upon his people. Stori zile unasikia mtu ana deni ya hospitali sijui ya mamilioni ngapi, SHA inalipia wengine na wengine hailipii, na wote wamelipa. Watu wanasimamishwa wa kusema SHA inafanya kazi, watu wanasimamishwa kusema ya kwamba pesa ya shule imekuja. Na people speak in the old wine. Let me tell you, watu wakiongea na mvinyo ya zamani, they can say anything. Hata pastors, naona mapasta ambao hawajakunywa mvinyo mpya, wamekunywa ile ya zamani. Unaona hata wanatukanana madhabahuni, wanaitana kishenzi, wanasema shetani madhabahuni, wanatetea uovu, wanatetea madhambi. Mimi sijasema dhambi ya mtu, ni kila mmoja ajiangalie dhambi yake, awe mkubwa awe mdogo, awe kiongozi wetu awe anayetawaliwa na kiongozi wetu, kila mmoja ajiangalie. Neno limesema hapa, repent and turn to God so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may come from the Lord. Bible ingine inasema may come from the presence of the Lord. Hii itoke kwa Bwana. Hii haitoki kwa mtu, hii inatoka kwa Bwana. Kama unataka maisha ambao hautajuta, hana kuomba times of refreshing. Wewe uliyechoka, toka katika mahali pa kuchoka, kwa maana Bible anasema ya kwamba Bwana anawapea nguvu wanaozimia, na anawaambia hata yule ambaye ni masikini aseme sasa mimi ni tajiri, na aliyekuwa mnyonge aseme sasa niko na nguvu. Why? When the times of refreshing come. Wakati wa refreshing ukikuja, nataka nikuambie, you never be the same again. You never be the same again. Kuna watu ambao wanasumbua kazini, kila saa ni fitina na kushindana cheo na watu wengine, na unashangaa watu wajue ya kwamba ni Mungu anainuanga na ni Mungu anateremshanga. Na ukijitolea, hata kama hakutakuwa na kidole cha mwanadamu kusema uinuliwe, Bwana akileta majira yako ya kuinuliwa, bila shaka atakuburudisha na divai mpya na upate promotion, hata kama haujapeana pesa yoyote popote pale. The people of God, saa ile Bwana amewaletea sherehe yao, they can be uplifted Even when no finger of man is working there, because it is the Lord who says, put one down and put up another. The Bible says promotion doesn't come from the east or from the west, but God is the judge. Mungu ndiye anayetuamulia, na ninaamini hapa kuna watu ambao Bwana atawaamulia katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingi umelia, ni siku nyingi umenung'unika, ni siku nyingi umepitia katika mambo ambao haukupendezwa na ukaanza kujiangalia pamoja na watu wale wengine. Je, do I fit? Mbona ninakaa kama niko chini? Your time, your time, your time of refreshing. Anza kujitayarisha, anza kujitayarisha, kwa sababu Bwana analeta mvinyo mpya, analeta divai mpya kwa ajili ya maisha yako, na akikuletea hata kile hakikuonekana the last 10 years, the last 20 years, the last 5 years, the last 2 years. Hiyo sherehe Bwana akiipanga lazima utaisherekea. Na ninasikia hapa Bwana akinena, kuna watu ambao anaenda kuwaletea karamu ya sherehe ya maisha yao. Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani ya maisha yako, aanze kukuinua, aanze kukupandisha, aanze kukushika mkono, hata mahali ulikuwa unatembea peke yako. Mamangu aliolewa na babangu akiwa mzee, na baadaye baba akakufa, na alikufa akiwa mzee 117, na mamangu akaachwa akiwa bado hajafika 70. Alafu saa ile tunakaa akituhadithia hadithi zake za zamani, anasema mnajua mimi sijawahi, anaongeanga na Kikamba kama sijui Kiswahili ama English. Nyitio wese ndiasubiwa ni mundu, nyitio wese ndiasubiwa ni mundu, yaani sikuwa na mtu wa kunitunza, sikuwa na mtu wa kunitunza. Si hata unajua baba yako. Sasa mwambia unajua baba alienda, siwachana na yeye, lakini lazima niseme ukweli. Okay, lazima niseme ukweli. Sasa anasema ukweli. Inaweza hata kuwa uko hapa, hata wewe uko pamoja na huyo mama, ndio asubiwa ni mundu, hujawahi tunzwa na mtu. Na kwa wengine mko hapa, pengine hata hujawahi tunza mtu. Hata mke wangu saa ingine akiniitisha kitu nikimwambia, ananikumbusha hiyo maneno ya mama. Anauliza unataka kuniweka hapo? Okay. Sasa namwambia usiingie hapo, wacha tujipee more time, wacha tujipee more time. Tunajipea more time. But let me tell you, hata watoto uliozaa na tumbo yako wanaweza kutumiwa kama chombo cha kuleta refreshment ndani ya maisha yako. Mzee uliye naye hata saa hii, hata kama akai kama anatosha, Bwana akimtembelea anaweza akaleta times of refreshing by the Holy Spirit to you. Hata wewe mama, usijifikirie ya kwamba hauwezi ukaleta raha kwako. You can bring it. When the Holy Spirit is upon you, he will change the tables around. Si lazima utegemee uwezo wa mapato yako na mshahara wako na biashara yako. The Lord is able to turn the tables around and bring these times of refreshing. Yeye anajua ni njia gani atatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. God knows. Last month nikaenda kwa mama, akaniambia unajua nini? Kuna tu vitu nataka uangalie kama tumeharibika. Nikamuuliza tu vitu gani? Akaniweka kwa bedroom yake. Akaniambia fungua hapa, nikafungua kinguo. Nikafungua tena, nikafungua karatasi. Kanipa ufunguo. Haya, fungua hapa. Nikafungua. Akaniambia nataka tuhesabu. Tuhesabu. Akaniambia unajua mimi nakufa hivi karibuni, nataka tuhesabu ndio ile itabaki wewe utaongoza ndugu zako vile hii itatumika. Nikahesabu. Actually alikuwa amenishinda pesa. Alikuwa amenishinda pesa. Akaniuliza kuna kitu unataka? Nikasema hapana, hakuna kitu. Na by the way nilikuwa ninataka. Lakini hiyo bidii yake ya kusave money ikanishtua. Before corona tulienda tena tukahesabu, na akaniambia serikali inataka kutunyang'anya ati turudishe pesa. Serikali iko na uwezo gani ya kununua hii pesa ya watu wote? Hii yangu mi sioni kama nitarudisha. Nikamuuliza aje, akaniambia ni hivyo. Lakini nikabembeleza, ungeona tukibembelezana hapo na wewe mama, haki na wewe kubali tu, na wewe kubali tu.
Akaniambia, ni wewe basi, ikipotea wewe ni wewe. Nikamwambia yeye, ikipotea ni mimi. Do you know how much money it was? Nilistuka. Yule mtu ambaye anasema hakutunzwa ako na pesa ambao hata mume wake sijawahi muona nayo akiwa ameshika namna hii. You don't know when the times of your refreshing will come. Haujui, haujui. Ni wewe unyenyekee mbele za Bwana na umwambie Bwana, kama muda umepita usinipite, kama wakati ndio huu Bwana usinipite. Hapa wengine mko na biashara inatoka kitu kidogo kidogo, unaweza ukaiombea leo, mwambie Bwana, iletee times of refreshing as he gives you the Holy Spirit, hata alete Roho Mtakatifu ambaye ataleta kuna wizi, ataleta restoration because he also brings restoration. Restoration ni kuleta vitu ambavyo vilikuwa vimepotea, vitu ambavyo vilikuwa vimeenda, vitu ambavyo vilikuwa vimekauka. Bwana anaanza kurudisha. Kwa hivyo the new wine is also bringing restoration. Restoration, kurudishiwa vitu ambavyo haviko tena, vitu ambavyo vimeenda tena. And then also revitalization. Revitalization means to give new life, kupeana maisha mapya, kufufua, kupeana nguvu mpya. Haukai na ile nguvu ya jana, haukai na ile nguvu ya wokovu ulipoanza, lakini unapokea nguvu mpya. So that is what the new wine does. It does refresh, it does restore, it does revitalize. So we as church, we need spiritual renewal. We need to receive the promises and the blessings of God because He has promised us. The new wine should be the desire of every Christian. Kila siku nasema, I want new things in the presence of God. Sijui kama kuna mtu amenisikia. Every time, every day, unaambia Bwana, I want new things. Nataka vitu mpya, nataka vitu new. Sitaki kukaa na ile ya jana, sitaki kukaa na ile ya juzi. Kuna watu ambao walikuwa waaminifu even in this church and other churches have ministered. Watu ambao alikuwa mwaminifu hata kwa vitu vidogo, lakini leo wakati ameanza kupata vikubwa, ndio ameanza kuwa mchoyo kwa Mungu. You wonder why? Na kwa sababu ana mazoea ya kutoa hata ushuhuda, ndio sababu hawezi akaona shortcomings zake, kupungukiwa kwake, hawezi akaona kama ameanza kulegea, kwa sababu ameanza kujipima na standards zake. Refreshment of the Holy Spirit inaletanga a new gauge. Sema new gauge. Inaleta kipimo mpya. Roho Mtakatifu akikujaza mara ingine, unaanza kujipima, sio kwa kipimo ya jana na si kwa kipimo cha watu ambao walikuambia congratulations the other day. No, unaanza kujipima kwa kipimo cha Roho Mtakatifu at this moment, because the exams of the Holy Spirit, they are not old. Ana old papers. Old papers ni za huko shule, hiyo high school na primary na junior secondary, na hao ndio wanafanya old papers. Roho Mtakatifu analetanga freshness, analetanga fresh things. Hata kipimo cha kukupima akupimi na kile ulikuwa unaongea in tongues jana, ama ile wokovu ulikuwa umeokoka the other time, anakupima for today. Na kama kanisa tukikubali kuingia mbele za uwepo wa Roho Mtakatifu, aanze kutupima tena, aanze kutujaza tena, aanze kutuinua tena, atukemee mara ingine na atuchonge mpaka tutoshee. Kila mmoja atakuwa na raha ndani ya nyumba ya Bwana. Are you ready for that? Are you ready for that?
Nataka tusimame, mwambie Bwana nisaidie.